Fanya kazi kwa karibu zaidi na yeye, kama kuna jambo anamshauri, na kamati yake ya usalama. Kwa kweli kamati ya usalama wakati mwingine hata ukikutana mtaani huko, kama kuna jambo unapewa, bwana, kuna moja mbili tatu, nifanyeni kazi. Na mimi namfikishia mkurugenzi, na mkurugenzi amekuwa anafanyia kazi. Na hasa kwenye hilo uliongelea Mheshimiwa mgeni rasmi la kudhibiti mapato. Mwishoni hapa mkurugenzi ameunda timu na kwa kweli wamefuatilia sana na kuna ufanisi mkubwa hasa kwenye nyumba za kulala wageni. Tumekamata baadhi ya nyumba za kulala wageni walikuwa hawaandiki watu wanaolala kwenye zile nyumba na wamepigwa faini, na tunaamini kwa kupitia hiyo operation ambayo inaendelea na mkurugenzi kuisimamia itatusaidia kupata mapato makubwa na itawezekana kabisa kukusanya mapato hayo tuliyokusudia na ikiwezekana kuvuka lengo. Tunayo matarajio. Baada ya kusema haya, niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Kwanza kwa kutuletea mapesa mengi, niseme mapesa, nikisema mapesa wenzangu Wasukuma nafikiri wa samahani mgeni rasmi, nisitolee mfano basi. Mapesa ni mengi. Na mwishoni hapa Mheshimiwa mgeni rasmi tumepokea karibia bilioni 1.9 kwa manispaa ya Mpanda, 0.98 kwa ajili ya miradi ya Boost. Nashukuru umetupongeza kwamba kazi inaenda vizuri, na mimi nimepita kwenye miradi yote. Niwapongeze sana mkurugenzi na timu yako kwa usimamizi mzuri. Lakini pongezi hizi ziende kwa walimu wetu wanaosimamia hii miradi kule na viongozi wa kata, wakiwemo waheshimiwa madiwani. Madiwani ambapo miradi ipo, mnafanya kazi nzuri sana, nawapongeza sana. Na kwa kweli kwa kasi anayoleta maendeleo Mama Samia, kama yuko diwani ambaye atashindwa kwenye kata yake, basi itakuwa ni kwa uzembe wake mwenyewe, sio kwa serikali kutokuleta maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaletewa maendeleo ya kutosha na ni lazima kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwenye hilo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kuwashukuru waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano ambao wananipa. Kiti hiki Mheshimiwa sio chepesi. Ukiona kuna utulivu kama uliopo huu, tafsiri yake kwamba ni kwamba kuna jitihada na akili na utundu mwingi unafanyika ili kufanya mambo haya yawe shwari. Niendelee kukushukuru sana mkurugenzi kwa kunipa ushirikiano, naibu meya, lakini bila kusahau chama. Chama, katibu wa chama, mwenyekiti wa chama na kamati ya siasa wanatupa ushirikiano mzuri sana, na kwa kweli nao wamekuwa wakitusifia, wanaendelea kwa kweli kutupa nguvu na kuona kwamba haya tunayafanya yanaendelea kufanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua una jukumu lingine, nisiharibu hotuba yako, nikushukuru sana kwa kuja manispaa ya Mpanda. Tukukaribishe tena kwa majukumu mengine. Tunafahamu tunakutana kwenye mambo mbalimbali, lakini si mbaya Tanganyika na hapa si mbali sana mheshimiwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya pia manispaa ya Mpanda ikawa ni sehemu yako ya kuishi. Viwanja tunavyo, unaweza kuwasiliana na mkurugenzi ili kuliko kukaa kule nani kule, angalau kwa mjini huku nako una mambo, ili ukitokea unastaafu basi ukachagua kuishi manispaa ya Mpanda.